Ya Telegram. We nikapatana na ya Nash Baby. Nash Baby ya TikToker from Mombasa. Let me tell you. Siku hizi mnaichuna na pegs. Ala, mnaichuna na pegs ati hivi hivi na anafanya nge, anafanya nge ni kama anasikia vizuri. Ai, nimestuka. But anyway, my heart goes to Nash Baby. Wacha mimi nikakule breakfast. Kuku yangu imeagree.
Kunkucha samwaleku. We content creators wa Mombasa, enough is enough. Enough is enough. Sahii kuna video za Nash Baby zina trend kila mahali, video zake za uchi zimevuja. Shida ya sisi, umekosewa na mtu fulani, wataka umtafutie danga lenye litalipiza lile makosa yako. Revenge after revenge. Sasa ukishafanya hivyo wapata faida gani? Kuna video zingine za uchi zikitrend tutaziongelelea, zile ziko Telegram, wameamua maisha yao ni ya Telegram. Lakini kuna mengine jamani, twafaa tustiriane. Mimi simjui Nash Baby, sijui waishi wapi, yuaka wapi. Lakini nikiingia mtandaoni kila mtu anaongelelea hiyo video, kila mtu tena wanaongelea hiyo video wengi wanawake. Na wanaosambaza hizo video wengi ni wanawake. Na wanaozitisha hizo video wengi wanawake. Oh, mainzi kumamako. Oh, ntumie video ntoe mato nuru. Ntumie video nataka kustiri roho. Ntumie video sijui nini, mpaka mtu yuko tayari akulipe ili umtumie video. Wapata faida gani? Je, wapata faida gani? Imagine angekuwa mtoto wako, angekuwa ni dadako, mtu wa familia ya kwenyu, ungekuwa wasikiaje? Mambo gani haya tunafanya sisi jamani? Mimi natoka kutumua video yake ameweka status huyo msichana Nash Baby, natamani dunia yani inichukue inimeze. Natamani ninywe sumu. Natamani hata nigongwe na gari nife. Kitambo mtu afikie kuweka status kama hiyo, ujue depression imeshamtandika. Kuna watu sisi hatujali. Roho zetu sisi ni ngumu kama mgongo wa papa, hata uongee maneno mangapi mimi huwa hayanishtui. Maanake najua binadamu mko hapa kuongea. Lakini kuna watu hawawezi stahimili maneno, hata ufanyeje yanawaumiza kabisa. Sasa mbona tufanye hivyo? Unajua ukifanya hivi itamuumiza mwenzako, mbona uende ufanye hivyo? Hatujui kama ni rafiki yake ndo alifanya hivyo, ni yeye mwenyewe ama alilazimishwa. Maanake sasa hii marafiki wanatafutiana revenge. Ulinifanya hivi, wacha ni revenge. Ulinifanya hivi, wacha ni revenge. Ndio maana mimi hutanikuta na rafiki. Niko radhi mwenyewe niuze unga wangu wa uji, sumu yangu kidogo ninayoipata nashukuru. Lakini urafiki mwingi wa kubebana bebana mabegani huu, urafiki mwingi wa kupelekana mpaka chooni mkashute pamoja, koma, huwezi nipata. Nashukuru na kibwenye changu ndo rafiki yangu, na vititi vyangu ndo rafiki yangu, lakini urafiki mwingi mimi si utaki. Nash Baby, pole kwa yalokukumba. Najua sasa unachokipitia, najua kabisa, naelewa. Lakini mtangulize Mungu mbele. Wewe ni Mswahili, sijui ni Muislamu, wajua kusali, wajua maombi. Mtangulize Mungu mbele. Kuna kukosa kama wajua na kuna kukosa kama haujui. Na generation ya sisi ya sasa hii yetu, tunataka mwenyewe ukivumbulwa, mtu wako anavotia mkoko, uchukuliwe video. Baadaye ukishakaa mwenyewe untulia, uone venye ulikuwa wamono. Ah, hapo baby, kama ni mkoko mwenyewe uone venye ule mkoko ulikuwa waingia. Kama nkujishebedua, nataka ujione baadaye venye ulikuwa wajishebedua, ndio ujue kama wewe game waijua ama uijui. Lakini baadaye vya turamba. Kuweni makini. Nash Baby mpenzi, pole pole tena, pole tena sana, pole. Lakini pia wasichana tujihadhari na pesa za haraka. Shukuru na kile chako kidogo unachokipata. Mengi yatakuja kwa njia yake. Ndio maana mimi sina haraka na maisha. Niliambiwa mimi katika content creators wote wa Mombasa sina iPhone, hainiumizi kichwa. iPhone itakuja tu. Hapana shindana na mtu ako na neema bwana, wewe uogopi.
Nasikia vizuri ama masikio yangu? Twafaa tustiriane. Wewe Odesi ni mnafiki. Hata watu ati wafanya jokes sijui twampenda Odesi. Wewe ni mnafiki. Wallahi wa billahi wewe ni mnafiki. Mnafiki number 1 ni wewe. Twafaa tustiriane kama sijasikia vizuri. Hivi wewe nani unayemstiri? Cause si video ya kwanza hiyo ya sijui Baby Nashi kuvuja, si video ya kwanza, and you have been talking about hizo video.
Unkuwa ukiziongelelea huku mstiri mtu. Sasa unkuwa saizi oh, tunafaa tustiriane. Unamsitiri nani wewe? Unamsitiri nani? Kitu cha pili, wenye video za wanawake wenzao ni wanawake wenzao, na wenye kuziongelea video za wanawake wenzao ni wanawake wenzao kama wewe. Vile vile ulivyouliza twapata faida gani, nataka nikuanzie na wewe. Wapata faida gani ukiongelelea video za wenzako za uchi zilizovuja? Wapata faida gani? Ama ndo yale yale ya nyani haoni kundule, mkundu wako sijui blue lakini huuoni, wauona wa mwenzako, wewe yule mkundu wake mba blue. Wewe ni mnafiki sana wallahi, ni mnafiki, mnafiki. Alafu another thing, naona sijui nasikia sijui voice note ya nani. Honestly, okay, yeye video yake haijavuja kuwa yuashughulikiwa, lakini hii dunia vile ilivyo, hii dunia vile ilivyo, mimi nazungumza mimi binafsi, mimi huwezi kupata picha zangu sijui za aina yoyote kwa simu yangu. Huwezi kupata picha yangu ya aina yoyote. Mimi hata picha ambayo sijui ninavaa sijui miniskati, huwezi kupata kwa simu yangu. Cause watu ni sisi sisi hatupendani. Watu ni sisi sisi hatupendani. Wewe mtoto akija waanzaje? Dhumuni la mwanamke mtoto wa kike, wewe wajirekodi video umvua nguo sijui wajipapasa sijui, dhumuni lake ni gani? Mimi I don't understand. I don't paka kizungu, kizungu is not my cup of tea. Dhumuni lako ni gani wewe mtoto wa kike ujirekodi kwa? Natamani tu mpige kelele. Natamani tu mpige kelele. Wallahi. Tunakoelekea hata sielewi. Tunakoelekea hata sielewi. Mwenyezi Mungu tu atustiri. Wewe Udesi unaisema sijui nasikia voice note zake sijui yatamani. Okay, sisemi kwa ubaya. Mshafanya madhambi, mshafanya makosa. Natamani nigongwe na gari. Gari halingojewi nyumbani. Si ndio? Batamani ugongwe na gari, gari halingojewi nyumbani. Cause hiyo voice note mimi pia ninaisikia. Natamani nigongwe na gari. Mwenye kutamani kugongwa na gari yuenda barabarani kwenda kutafuta gari. So mfanye maovu yenu, kesha ya kesha buma mnkwa oh, natamani mtu ukijiua si utakwenda kupigiwa hesabu mbele za Mungu ama? Kuna mtu atapigiwa hesabu yako. Mfanye uchafu wenu kisha alafu muutishie watu na kujiua. Ah, kila atakayejiua atakufa. Atakayejiua atakufa, wale walokufa wote si magogo wala si minazi, watu kama nyinyi. Fanyani uovu mkijua kukabiliana nayo, msianze kutishia watu oh natamani sijui nini. Hata kila atakayekufa afe. Kila atakayekufa tikisa sijui nini nini. Kufani, atakayekufa afe. Tutawazika waliokufa, waliozikwa, waliotangulia kufa wakazikwa si magogo, watu kama sisi. Na narudia tena, wanawake kuweni makini. Wanawake tuweni makini. Bebe Udesi wewe, Udesi hata unafiki wako. Cause video za wanawake wengine waziongelea. Video za itona ya huyu sijui baby Nash kama baby nani ndio kwa wajitia he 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 he.